Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iko kwenye aya, sura gani? Ni aya ya ngapi? Huyu nani haja mdogo yelo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Ahmed. Swali ambayo babu alolisema ni Suratul Ra'd aya 11.
Takbir! Allah. Tupe maana yake sasa. Nani atatupa maana yake? Mashaallah, mashaallah. Msonga sasa. Yeye ashamaliza yake moja. Hiyo swali mbali sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ndo motivation. Alhamdulillah wa ba'd. Katika klasi yetu hii inayotambulika kwa jina la Motivational Class Old Town, Mandhry Motivational Class Old Town, hapa msikiti wa Mandhry, klasi hii inatambulika kwa kuendeshwa kwa ajili ya kumotivate watoto, vijana, wazee na kila mtu ili aweze kufikia katika daraja ya kiubinadamu na mafanikio katika maisha ya dunia na kesho akhera. Hii ndio lengo la motivational class. Kawaida katika klasi hii huwa tuna mafunzo mbalimbali yanatolewa kwa baada ya wiki moja au wiki mbili au wiki tatu. Baadaye hufuatia tuzo la zawadi kuwatuza vijana katika masomo yale waliosoma kwa kuwauliza masuala, kujua kwamba yale waliofundishwa katika klasi hii wameweza kuyashika na kuyaelewa na kuyafahamu. Sasa anapojibu ni kujua kwamba kijana kama huyu ameelewa na amefahamu, na klasi hii ya Mandhry Motivational Class huwa inamtuza zawadi. Zawadi hizi ni kwa wafadhili mbalimbali ambao wanafuatilizia katika mtandao klasi kama hii na kuona juhudi inayofanywa na Chairman Babu Ali pamoja na washikadau wenzake akiwa na Omi Kids na wengineo na Ustadh Muhammad ambao wanashirikiana katika klasi kama hii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wafadhili wanatoa kwa ajili ya kuwamotivate pia hawa vijana, na wao pia Mwenyezi Mungu awajalie fungu lao katika mizani ya hasanati zao. Leo tuko na mfadhili ameleta amana hii kuwamotivate nyinyi vijana kutoka Oman. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mfadhili kama huyu. Hengependa kutajwa jina lake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alotuamrisha intubudu sadakati fani'imma hiya wa in tukhfuha. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sadaka tukiidhihirisha na tukiificha pia ni sawa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri. Inshallah katika masala yetu hapa yataenda kinamna hii kama tunavyokwenda kawaida. Likiulizwa suala utainua mkono. Baada ya kuinua mkono, mwenye kuchegua ni nani atajibu suala ni Omari. Omi Kids atachagua, wewe jibu. Akisha kuchegua, ukijibu suala lile ukilipata, basi utapata bahasha yako hapa. Sijui kuna 10,000 ama ni 50,000 ama ni milioni 1 iko hapa ndani, utabeba bahasha yako mzito. Takbir. Baada ya kubeba bahasha yako kama hii, wewe ushapata hilo suala, huruhusiwi tena kujibu suala la pili mpaka liwe limeulizwa suala amekosekana mwenye kujibu. Sasa wewe ndio utapewa tena chance ya ngapi? Ya pili. Tumefahamiana mpaka hapa? Na ikiwa umeitwa kuulizwa suala hapa ukakosa suala kama lile kabisa, ukalikosa, basi utakwenda kukaa tu, hupati zawadi. Na ikiwa umeitwa kuulizwa suala kama lile ukalijibu, lakini ukalijibu nusu nusu, mwenzake akaona mwenzangu yazama ule, mimi wacha nimuokoe. Mwenzako akaja akakamilisha lile suala, wewe umejibu nusu, yeye akafanyaje?
Akakamilisha, si ndio? Kwa nyote wawili mmejibu nusu nusu, mtapewa bahasha moja mkagawanye nyote wawili. Takbir. Huu ndio mfumo wa klasi yetu katika masala, vile namna tutakavyoendesha klasi kama hii. Inshallah sitaki kurefusha sana kwa sababu wakati ni mfupi. Nimwachie mshikadau ambaye ndiye chairman na ndiye mwendeshaji klasi kama hii aweze kutupa yale ambao ametuandalia katika siku kama ya leo. Shukran.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla hatujaanza maswala, hebu tumpe mwamko wetu huyu ambaye ametufikiria na malengo yake ni mtu yuko mbali, akataka watoto wetu katika location yetu, ambaye ni mzaliwa wa hapa, yeye aone msimamo wetu sisi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka slogan yetu tuipige kidogo. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved prophet. Ready to serve our beloved prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. Inshallah. Inshallah. We are going to win. We are going to win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir. Ah, tayari ashapata hamasa zetu, ashapata huyo hamasa. Sasa tayari nikisema nauliza maswali, hisia zote zishaamka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtaka kujua aya ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim iko sura gani na ni aya gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Saad. Hiyo aya iko katika Suratul Infitar
Aya namba ngapi?
namba 5.
Aya kidogo ukosea, nusu umepata wewe. Haya, inaonekana bahasha itagawanywa hapa. Ashaipata, iko kwenye sura gani?
Nani atamsaidia? Hassan?
Masha.
Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Hiyo sura iko katika Suratul Infitar, aya iko katika Suratul Infitar aya 6.
Takbir! Haya, tayari watu wawili hawa, bahasha itagawanywa hapo. Mashaallah, mashaallah.
Naomba hiyo aya tuisomeni kwa pamoja. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Sadaqallahu alazim. Vijana wetu wawili hawa wameweza kupambana katika kuchambua Qur'ani, kuijua sura kama aya hii katika sura gani, na wameweza kujitahidi. Mmoja akajibu nusu, mwenzake akamwambia wewe ni mwenzangu, siwezi kukuata, lazima nikukamilishie, na amemkamilishia. Takbir. Tungependa kumkaribisha ustadh wa wanafunzi hawa, kwa sababu hawa mwalimu wao yuko hapa, wote wawili. Mwalimu wao ni Ustadh Abdul Karim katika Madrasatul Mandri. Tafadhali Ustadh Abdul Karim, uje wakabidhi zawadi yao. Takbir. Haya. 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 Wakabidhi wote wawili, wote wawili. Shikeni bahasha nyote wawili. Haya.
Haya,
Takbir. Allah.
bismillah. Mambo matatu tuliyataja ambayo alighurika nayo binadamu mpaka akamwasi Mwenyezi Mungu. Aje atuambie ni mambo gani matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Abdurrahim Ahmed. You don't care about your prayers.
La kwanza,
You don't care disobeying your parents.
la pili,
Corruption your soul, spirit.
Tuambie kwa Kiswahili ina maana gani hiyo ya tatu? You know it in English? Ya tatu tuambie ina maana gani hiyo. Ya pili ushapata. Ya kwanza ni mtu kupuuza swala zake, ya pili kuwaasi wazazi wake, ya tatu umetaja, maliza.
Yani ni kumtegemea mtu kwa vitu vyake.
Haya, mwingine kusaidia. Simama hapo, nusu nusu njibu wewe, angalia mwingine sasa hapo. Jazakallah khair, usiondoke wewe.
Taib, kuna mwingine Omar?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Shuaib Al-Amin. Ya tatu kwa vile alivyokosa ni corrupting your soul is not an issue by taking all kind of drugs.
Takbir. Allahu Akbar. Asema ya tatu ni kuicorrupt, kuipa sumu spirit yako, ukaipa sumu, halafu ukawa hujali wewe vitu vyote vibaya unakula. Audhu billahi min dhalik. Kwa hivyo amepata ya tatu. Kwa hivyo ni wawili, Ustadh nani, Ustadh Badi.
Takbir. Naona kuna ahibba linnasi ma tuhibbu lin. Hawa wanafunzi wako babu ni wajanja, sio kuwa hawawezi kujibu, lakini ile ahibba linnasi ma tuhibbu lin, yeye aona amejibu nusu, hata nisichukue mimi yote, hakuna na mwenzangu naye pia tugawanye. Takbir. Kwa hiyo mnapenda kugawanyiana, leo mmeamua hivyo, sio? Inshallah basi, inshallah wanafunzi kama hawa wameweza kupata suala kama hili kwa kugawanya gawanya. Kwa hiyo inshallah tutamuita shekhe letu ad-doktor ambaye leo tumesharifishwa kuhudhuriwa na yeye katika jalsa kama hii. Jalsa yetu leo imefana. Ad-doktor inshallah an qarib inshallah atakuwa doktor Sheikh mwalimu katika markazi ya Munawwara pale, ambaye ni mwalimu anafundisha katika kulia pale Munawwara, Sheikh ad-Doktor Ali Salim, tafadhal mashkuran maajura. Wakabidhi wanafunzi kama hawa zawadi zao. Shukran Sheikh.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tulizungumzia wiki jana quote inayosema if you are not you then who are you going to be? Nani atupe maana yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Arif Rahim. The quote says that if you are not you, who are you going to be? Yamaanisha kuwa kama wewe hutaki, ha?
Endelea.
Kama wewe hutaki kuwa mwenyewe, wewe watakuwa nani? Wewe wafuata watu, lakini wewe una kipawa chako ambacho kinaweza saidia dunia. Wacha kufuata kipawa za wengine, fuata yako, itakusaidia.
Takbir. Allahu Akbar. Amepata. Jazakallah khair.
Takbir. Mashallah, mashallah. Huyo ameona ile njama iliyokuwekwa hapa tumeigundua, basi akaona wache tu khalifu, si ndio? Kidogo tu tumliwaze babu aone kwamba mashallah, mashallah. Inshallah tutamkaribisha pia vile vile Sheikh Ad-Doktor Ali Salim aje ampe tena zawadi mwanafunzi kama huyu kwa mara ya pili. Takbir. Allahu Akbar.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar. Aya, narudia tena aya tulioanza mwanzo. Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Aya zifuatazo na ni aya gani, namba gani na namba gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad. Aya zinazofuatia baada ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim ni aya nyingine mbili katika hiyo hiyo suratul Infitar. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak.
Aya namba ngapi hiyo ambayo imefuata ya ayuhal insanu?
Namba ya 7 na 8.
Takbir.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah. Tungependa kumuita mwanafunzi kama huyu amsharifishe, ampatie zawadi shekhe letu ambaye yeye ni mwadhini katika msikiti huu, Maalim Muhsin. Kwa nini tumpe Maalim Muhsin nafasi hii ya kumpa mtoto huyu zawadi? Kwa sababu huyu ni mwadhini mwenzake. Wote wanatuita, wanaambia hayya ala sala, hayya ala alfala, njoni muswali, njoni mufaulu. Kwa hiyo maalim huyu naye njoo umpe zawadi. Maalim Muhsin njoo mpe zawadi. Takbir, Allahu akbar. Mashallah. Maalim Muhsin, tafadhali. Bahasha ionyesheni huko, onyesheni huko mbele. Tayib. Masudi, shika bahasha yako. Tayib.
Takbir. Katika tuliofunza nyuma kuna kitu mission tulitaja hapa, yasema kitu gani mission ile, nani ataeleza? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina yangu ni Loel Ali. The mission is find yourself and be yourself. There's nothing, no one is so disappointed and happy as a person who spends his life longing to be someone else.
Takbir. Allahu Akbar. Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Tupe, hebu tupe tafsiri yake Kiswahili eh? Hivyo hivyo jaribu Kiswahili, okay, try.
Yani kama
Make up speaker uzuri, speaker. Can you explain it in English? Find yourself and be yourself as you said. And nobody is so disappointed as the person who is longing to be somebody else. Just explain it in English.
Allah. Takbir. Allahu Akbar.
Haya, pata hiyo za neno yake.
Mashallah. Aya, tayib, ni mwanafunzi wetu ambaye kidogo Kiswahili kinamsumbua na kidogo babu alikuwa ametaka kumchallenge kumwambia basi ielezee na kwa Kiswahili, lakini malasaf bado Kiswahili hakijashika touch kwake. Kwa hiyo inshallah tutamuita ratibu maarufu katika msikiti wetu, ratibu mkubwa Shekhe wetu Yaba, inshallah aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi za kuweza kujibu kiukamilifu suala kama hili. Fali tafadhali. Angalia kamera, angalia kamera.
He who has no opinion of himself but depends on the opinion of others. Mtu huyo anakuwa ni aina gani? Ni mtu sampuli gani?
Mani wale wageni vijana wa Cheremoni. Jina, sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Hemed kutoka Kibokoni. Jibu la swali hili ni he will be a slave, atakuwa mtumwa.
Mtumwa wa nani?
Atakuwa mtumwa.
Yeye atukua maoni ya watu. Sasa anakuwa mtumwa. Mtumwa wa aina gani? Mtumwa wa nani?
Atakuwa mtumwa wa hao watu na
Kivipi?
kwa kufuata wale wanaoyafanya.
Tayeb. Takbir.
Mashallah.
Naona suala sasa hivi kila likitolewa linajibiwa kabisa kabisa pasina kugawanya. Mmekataa kugawanya gawanya sasa, sio? Khair inshallah. Na tunamkaribisha mzee wetu, ratibu wetu mashuhuri katika msikiti huu wa Masjid Mandhry, mzee Saleh Baridwan. Fadhal uje umkabidhi mtoto kama huyu zawadi za kuweza kujibu suala hili kiukamilifu.
Why the easiest thing to be in the world is you? Kwa nini? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Timam. Ili swali ambayo yasema the easiest thing to be is on you, kwamba yani wewe mwenyewe wategemea maamuzi yako mwenyewe, haupelekwi na mtu na kichwa chake. Sasa wewe mwenyewe wajiamini na mwenyewe na maamuzi yako mwenyewe. Yani ukisema utakufanya jambo hili washikilia hapo hapo, ufuate maoni mengine ambayo huwezi kudanganywa akili na mtu mwingine, hata kama atakupeleka kwenye mambo mabaya huwezi kubali. Utakuwa na msimamo wako wewe mwenyewe ulionao.
Takbir.
Mashaallah, mzuri kabisa.
Takbir, Allahu akbar. Suala limeweza kujibiwa vile linavyotakikana kiukamilifu. Kwa hiyo tutamwita ndugu yetu Muhiddin, yeye ndiye atakayefaa kumkabidhi mwanafunzi kama huu katika motivational class zawadi zake. Sallallahu ala Muhammad.
Haya. Mafunzo gani tumepata kwa yule mzee alojigeuza mpaka ukawa humtambui? Tumepata mafunzo gani? Ibra gani?
Au nyosha mkono peke yako, lazima tukuite.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Muhammad Salim. Hiyo mpaka Ustadh BABUALI akasema yamaanisha ni usijigeuze kwa wewe mwenyewe.
Umepata mafunzo gani kwa yule mzee alojigeuza mpaka akawa hatambuliki? Funzo gani umepata kwake?
Mungu akikuumba ndio hivyo hivyo, yani hufai kujibadilisha.
Tayeb, tayeb, mzuri. Takbir.
Takbir. Mwanafunzi wetu Muhannad ameweza kulijibu suala vile linavyotakikana kiukamilifu. Kwa hiyo na Mandhry Motivational Class inampatia zawadi.
Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahari. Iko kwenye sura gani na ni aya namba ngapi?
Faisal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko katika Suratul Ra'd aya ya 10.
Takbir.
Allah.
Aya maliza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi.
Man jahara biha.
Ni sura gani umesema?
Suratul Ra'd
Suratul Ra'd aya ya 10.
10.
Takbir. Allahu akbar. Ameweza kujibu suala kiukamilifu na Mandhry Motivational Class inampatia mwanafunzi kama huyu zawadi. Twatoa dua zetu kwa yule alioifadhili klasi kama hii, ndugu yetu kutoka Oman, kuweza kutuma zawadi kama hizi. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu amtatulie mambo yake, amtengezee na familia yake. Shukran.
Haya, aya imeshasomwa, mimi nimeisoma na mudiri wetu ameisoma. Nani atakuja tuambia maana yake? Tulifasiri last week.
Wote washajibu, ameinua wawili tuna wote washajibu.
Watatu wote washajibu.
Hajainua mwingine, wale wawili
Mmoja, mbili,
wote watatu.
Masudi. Ainua akirudisha, jiamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Masud Muhammad. Ile aya tafsiri si
Tafsiri yake
sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa kwa yule ambaye mambo yake atafanya kwa siri au atafanya kwa dhahiri.
Waman huwa
Waman huwa mustakhfin bil-layli, au yule mambo yake atafanya usiku pia kwenye kiza au atafanya mchana katika dhahiri, yote Allah yeye ashapangia yajua.
Takbir.
Mashallah, takbir. Huyu Masudi suala hili kulijibu ni la ngapi? Ni la pili. Kwa nini tumempa mara ya pili? Kwa sababu hakuna yule ambaye hajajibu alikuwa ameinua nini? Mkono. Alikuwa ameinua yeye na Hamadi peke yake. Omari akamchagua Masudi. Kwa hiyo inshallah Mandhry Motivational Class inamkabidhi zawadi kwa kuweza kujibu suala kama hili kiukamilifu. Jazakallahu khairan Masudi. Shukran.
Tulizungumza juzi baba na mtoto wake walitembea kwenye milima, kwenye mlima. Kukatokea nini mpaka ikawa mtoto atapata mafunzo kwa babake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nu'man Fihri. Na baba alipomchukua mtoto wake kwa milima alianguka kwa shimo na akapiga yowe, kukatokea echo ikamuigiza sauti yake, na akauliza hiyo sauti kwa nini, na ndo babake akamuelezea ni nini.
Akamwelezea nini sauti ile ni kitu gani?
Ni yeye mwenyewe.
Tufasirie zaidi. Hapo ndio tunataka mafunzo, ile sauti ni kitu gani ile?
Yule baba kisha akapiga tena akasema you are the champion, na sauti pia ikasema you are the champion.
Eko ilirudi, ina mafunzo gani ile kwetu sisi? Tumepata kitu gani katika mafunzo katika ile safari yao?
Kuwa kile utakachojiambia ndo kile kile utakachochukua.
Tayib. Takbir. Kile ambacho utajiambia wewe, ukijiambia I am a genius, sauti yarudi kwako, wewe ndivyo utakavyokuwa. Ukisema mimi bongo langu maths halishiki, sauti eko ile yarudi kwako, ndivyo utakavyokuwa. Hilo liwekeni kabisa, mkae mkilifahamu. Takbir.
Naona ameweza kujibu suala kiukamilifu vile linavyotakikana, na klasi hii ya Mandhry Motivational Class inamkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Tafadhali.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iko kwenye aya, sura gani? Ni aya ya ngapi? Huyu nani haja mdogo yelo. Huyu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Ahmed. Swali ambayo baba alolisema ni Suratul Ra'd aya 11.
Takbir! Allahu Akbar. Tupe maana yake sasa. Nani atatupa maana yake? Mashaallah, mashaallah. Yeye ashamaliza yake moja. Hiyo swali mbali sasa.
Haya, umeona Sheikh Ali Ahmed ameweza kujibu suala vile linavyotakikana, na amejibu kiushujaa, na amejibu kiushujaa kabisa bila kutetemeka. Omari hapa alikuwa akitetemeka, ajua yule namwambia atajibu, lakini mashallah, takbir, Allahu akbar. Ningependa zawadi hizi zitolewe na ndugu yetu ambaye ni mwenzetu katika msikiti kama huu wa Mandhry. Yeye anashiriki kwa mambo mingi sana. Abdullahi, ningekuomba uinuke uje mkabidhi mwanafunzi kama huu zawadi kama hizi inshallah. Takbir. Abdullah, angalia kamera. Abdullah, angalia kamera. Weke bahasha vizuri. Inshallah. Barakallahu fik.
Whether you think you can or think you can't, either way you are right. What does it mean?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Fuad Jamal. Hii quote yasema, whether you think you can or you can't, either way you are right. Yamaanisha ukifikiria kwamba huwezi kufanya jambo ama waweza kufanya. Yaani ukifikiria huwezi kulifanya hilo jambo uko sawa, hautolifanya. Na ukifikiria kwamba waweza kulifanya, utalifanya hilo jambo. Shukran.
Takbir.
Mashallah, mwanafunzi wa klasi hii ya Mandhry Motivational Class ameweza kulijibu suala kiufasaha kama vile inavyopaswa kujibiwa suala kama hili. Na klasi hii kupitia Babu Ali Mandhry Motivational Class inamtuza na kumpa zawadi mwanafunzi kama huyu.
Jambo dogo kabisa alolitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani la mtu kumwasi mzazi wake ni jambo gani? Huyu hajapata nafasi huyu. Huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saleh Ahmed. Swali hili alisema babu, jibu lake ni mtu ambaye amsikizi mama yake akiambiwa kitu, yani anasema kama mfano babake amemtuma kitu atasema baba mimi sitaki kwenda hivyo. Shukran.
Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu kwenye aya gani ametaja hayo? Wewe umeyafasiri Kiswahili. Amezungumza nini Mwenyezi Mungu? Jambo dogo kabisa usimuasi Mwenyezi Mungu mzazi wako ni jambo gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azim Saad. Hiyo jibu ni wala takun lahuma uffin.
Takbir. Wala maliza, tuendelee kidogo tupate raha kidogo. Haya, hiyo ya maswali ilikuwa ni wala taqul lahuma uffin. Mzazi wako usimwambie atoa amri hino aitoa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Azim amepata hiyo. Takbir. Bismillah. Bape nusu nusu itabidi.
Inshallah mtapata zawadi, mtagawanya.
Huyo sawa sawa kabisa.
Mtagawanya nusu nusu.
What you tell your conscious mind, positive or negative, which part of the brain inachukua hiyo na kutekeleza, uwe utalipata ni baya au utalipata ni zuri. Nani hoja hapo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khalid.
Khalid nani? Majina anaitwa Khalid nani?
Subconscious mind. What you tell your subconscious mind.
Soma, toa sauti tusikie Khalid.
What you tell your conscious mind, what it will be subconscious mind.
Your conscious mind inamwambia nani? Inamwambia which part of the mind? Inamwambia ndio inatekeleza liwe zuri au liwe baya.
The subconscious mind.
Subconscious mind. Takbir. If there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Who is the enemy within? Now who is the enemy outside? Hawachajaribu.
The enemy is you.
Jina mwanzo.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran Muhammad. The enemy is you.
The enemy within ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Mipati gani inakuambia, inakuamrisha wewe mpaka ukawa wewe ndio adui yako pati hiyo?
Subconscious mind.
From your mind to subconscious, subconscious mind. Haya. Halafu who is the enemy outside?
Marafiki zako.
Si marafiki zako watakuwa, si the enemy outside hawatakuwa marafiki zako hao. Watakuwa nani wako?
Maadui.
Maadui zako. Takbir. Haya.
Takbir.
Sisi huwa tuna slogan, tumeanza na slogan yetu. Ile slogan ina command pati gani katika mind yako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Rahim. Slogan yetu ni hii: Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may, it's a do or die. I will never give up until I win. Ya Allah, please help me and guide me. Allahu Akbar.
Leta takbiri wewe moja.
Allahu Akbar.
Sasa umecommand pati gani ya brain yako?
Subconscious mind.
Takbir. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Hatari.
Mashaallah, mashaallah. Sasa time iliyobakia nafikiri imemaliza. Bismillah, tunasoma kidogo tu alafu nitamalizia. Sema kidogo.
Kimya tusikize huko jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiongozi au mustakbali bora au tunasema future mzuri inaanza chini.